Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like kisha ucomment. Faida ya kutumia mboga ya kabeji kwa chakula na tiba. Kabeji ni mboga miongoni mwa mboga za majani, lakini mbali ya kuwa mboga pia inakuwa moja wa tiba mtu anaweza kuitengeneza nyumbani na kutumia. Kabeji hupatikana kwa rangi mbalimbali, rangi nyekundu na rangi ya kijani. Kabeji hutumika katika kiungo cha kachumbari, pia kwa mapishi. Basi hebu nikuelezee faida chache tu za kabeji kwa kutumia kama tiba mwilini. Kabeji huondoa sumu mwilini, huondoa mafuta mabaya mwilini, cholesterol, na hufanya mzunguko wa damu kuwa mzuri. Vitamini zinazopatikana ndani ya kabeji ni vitamin K, B1, B2, vitamin A na vitamin C, fiber, potassium. Vyote hivi ama zote hizi vitamini ni kinga kwa mwili wa mwanadamu. Matumizi ya kabeji ni aina tatu: kutumia kwenye kachumbari, kutengeneza juisi yake kama tiba, kupika kwa kawaida. Kabeji ni kinga dhidi ya mwili wako kwa maradhi kama saratani, huzuia pia na kutibu. Juisi ya kabeji, unasaga vizuri kabeji na unaongeza maji kidogo, alafu unakamua, unapata ile juisi yake. Ukishakupata juisi yake kwenye glasi ama kwenye kikombe, unatumia mara moja, usiiweke kwa muda mrefu. Hii ina tiba ya vidonda vya tumbo. Mtazamaji na msikilizaji, kwa kupata faida ili uweze kuboresha maisha vizuri, maisha kwa ukamilifu, tafadhali subscribe, like kisha ucomment kwenye yanayojiri mitaani TV.